People's Choice Awards, wagwan wadau. Unajua kila msanii akishamaliza one year yake ya usanii, kwanza usanii, one year ya usanii inaanzanga December, juu hapo ndio matime awards mingi zinakuanga. So kila mtu akishamaliza mwaka yake mzima, au takanga mazee kuenda apate award, unacheki. So kuna hii kampuni inaitwa People's Choice Awards yenye kazi yao inakuanga hiyo, wana nominate wasee, then wakinominate wasee, wasee wanaanza kushare ma links zao, alafu si ile kuvote free, ni ile kuvote yenye lazima ulipie ndio uweze kuvote. I think 10 bob ama 20 bob, but hata kulipa si issue juu kama unapenda msee wako na kitu msee anafanya inakubamba. Kama unatumianga net kumwatch, basi unaweza tumia hata pesa kumlipia, haina shida. Sasa kitu iko na shida ni for the longest time, hata ni vizuri kitu ya People's Choice Awards imehappen. At least sasa hii conversation ya awards hapa hivi Kenya itaweza happen vizuri. Juu ukiangalia huku hivi Kenya tuko na award companies mingi sana. Tuko na hii Pulse, tuko na our People's Choice, tuko na zile ni Teenies ama ni Extreme ama zinaitangwaje. Kuna kwanga na zingine zinaanzanga na kitu kama X, kuna hizo akina Grooves, sijui kuna Dependable Brands. As in hizi vitu ni mingi. But sasa hata kitu hiyo nishtua sana kwa hizi maawards hukuanga vile ziukuanga zimepangwa. Unacheki hizi ni awards zenye zikuanga ni kama tu wase wanakuanga wamezipanga, wanakuanga wako maji wakikama up na hizo ma decisions. Juu kuna maranks zingine, for example kama tuseme comedian of the year. Comedian of the year unaweza pata vizuri wamekuwekea Njugush, wakuwekee Kena, wakuwekee Aura, wakuwekee Katen, wakuwekee Flaqo, alafu upate juu kuna videos mbili ama tatu zenye Diaso wanafanyanga akimimi kwa si akichekesha watu, wamemweka hapo hivyo. As in unaona I make sense. Ama utoke hapo hivyo kuja upate wameweka tena kitu kama tuseme show of the year, show of the year. Ukuje upate waeke Obinna Show Live, weke hii show ya commentator, hii weekend home hapo, watoke hapo hivyo, weke hii show ya msee mwingine kwa hapo inaitwa MC Koge, watoke hapo. Then wakimaliza upate tu wameharibu na kitu yenye hata si show, hata si podcast, hata si nini, una get. So ni vizuri kitu ina happen. Juu hapa hivi Kenya tunafaa tukuwe na review ya vile awards zinapeana, hata hizi kampuni zote zifunge, ama tu msee mmoja mwenye ako na akili achomoke tu mahali akama up na awards zenye unaona kama uko Mayolo vile wanangojanga kitu kama BET ama Grammys, juu wanajuanga hizo ni awards ziko na maana, zimepangwa vizuri. Sasa huku hivi Kenya hata hizo awards zilipeanwa jana, hizo People's Choice Awards, hata hakuna swali kwa jua zinapeanwa isipokuwa labda wenye wameorganize na wenye wanaenda kupewa, na hata wenye waliorganize pia wako wanajua kama ziko juu hata hawakuenda. Unacheki, tunafaa tukuwe na award moja serious, ndio hata msanii mwenye ameamka tu saa hizi, kama saa tuna nominate best rising comedian of the year, as in inakuwa ni msee legit kama imo, hata ndawatengenezea ma awards za hii mwaka kuisha utaona, lakini rising comedian of the year si tunapatia tu Hilarious Aura, unacheki, kitu kaa hiyo.